Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini GODBLESS LEMA ameomba radhi watu wote ambao wamegombana nao katika kipindi cha uchaguzi wa chama hicho na kutaka waanze upya. Aidha, amekemea vurugu zilizojitokeza katika uchaguzi wa viongozi wa chama hicho ngazi ya mkoa wa Arusha, akiwataka wanachama wa chama hicho kulinda nidhamu ya chama kwa wivu mkubwa. Msingi wa kauli hiyo ni kile kilichotokea usiku wa kuamkia Alhamisi ya Novemba 14, 2024 kwenye uchaguzi wa chama hicho, ambapo baadhi ya wanachama waling'aka na kumtuhumu Lema kuvuruga uchaguzi huo. Lema anayesema hayo baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo, ambapo kabla ya kuhitimisha ilitokea hali ya sintofahamu baada ya baadhi ya wanachama kuanzisha vurugu, huku akidai uchaguzi huo umegubikwa na rushwa. Pia makada hao walimtuhumu Lema kuwapambania baadhi ya wagombea akitaka washinde. Katika maelezo yake baada ya uchaguzi kumalizika, Lema amesema, wote nyie mnafanya kazi kubwa sana. Wale wote ambao mimi tumegombana kipindi hiki chote, naomba mnisamee sana kabisa, mnisamee, tuanze upya. Lakini wale ambao wamekuwa watovu wa nidhamu pale chini, na sina uhakika kama huu ukumbi utapewa tena. Matusi yalikuwa mengi sana pale chini, udhalilishaji ulikuwa mkubwa. Mwenyekiti huyo amesema ni muhimu nidhamu kulindwa ndani ya chama na atakayekiuka achukuliwe hatua kuanzia ngazi ya wilaya hadi majimbo, na kutokana na kazi hiyo kuwa ya kujitolea, wana wajibu wa kujitolea kwa nidhamu. Ni bora tuwe na watu 10 wenye nidhamu kuliko watu 1000 wasio na nidhamu. Mkishindwa kulea nidhamu kwenye hiki chama kitapotea kabisa. Mbunge huyo wa zamani wa Arusha mjini ametolea mfano mkubwa wa vyama kama vile CUF, NCCR Mageuzi chini ya uongozi wa Augustine Mrema marehemu kwa sasa, na baadaye kuhamia TLP, mwenyekiti wa UDP John Cheyo ambaye amedai vyote vimepungua nguvu. CUF ilikuwa ni chama kikuu cha upinzani. NCCR mnakumbuka jamani, Lyatonga Mrema alikuwa akipita barabarani wa mama wanatandika kanga majani na nini. TLP leo haipo kabisa. Cheo wa UDP, kuna kipindi kanda ziwa ukitaka kufanya ushirikiano wa kisiasa lazima muone Cheo. Lema amesema chama hicho kimejengwa kwa gharama kubwa na kimepitia misukosuko mingi, ila bado kiko imara, na kutokana na watu wengi kuwa na matumaini nacho, lazima nidhamu ithibitiwe. Watu wana matumaini na hiki chama nyie. Kizazi hiki kingekuwepo bado mzungu bado tungewatawala. Hayo aliyasema Lema akiwa na ujumbe wa vijana wa chama hicho wa Bavicha kusimama imara. Bavicha ndiyo viongozi wa kesho. Hapa katikati yenu kuna mbunge, waziri na mimi nawaambia, usije ukatafuta suti kugombea ubunge. Imani unaweza ikapanda mlima wote ule. Na udiwani kwenye kata hatuangalii suti, tunaangalia kamanda. Tukiheshimiana tutasaidiana chama kupata viongozi wazuri. Mimi nikionaga Arusha inataka kuharibika nasikia vibaya, maana tukiharibu Arusha tunaharibu kaskazini. Mwenyekiti wa chama mkoa wa Arusha Elisa Mungule amesema wanachama hao waliosababisha vurugu hawakuwa wajumbe wa chaguzi hizo, kuwa vikao vitafika kwa mujibu wa taratibu za chama hicho na kujadili swala hilo. Tunajadili haya mambo baada ya kutoa maelekezo ngazi ya majimbo ya wilaya, na hatua ya za kinidhamu dhidi yao zitachukuliwa. Wataitwa, watasikilizwa na kutolewa uamuzi, kwani ukijaribu kuangalia kuna mengine wanatoa Kilimanjaro wanakuja kufanya fujo Arusha. Wengine tunatengeneza timu na wengine wanajiandaa kutaka kuwa viongozi wa kanda Chadema. Haya mambo kutokea hatuyapendi, tutawaita tuwasikilize, na wakikutwa na hatia taratibu zitafuata, ikiwemo adhabu, kuwaonya au kuwasimamisha. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.